Thamani ya Baba. Thamani ya Baba. Mtunzi na msomaji ni mimi Makomboyasimba Ally Hashim Nyika. Thamani ya Baba. Baba ndiye kichwa cha familia yetu, haijalishi baba mzazi au baba wa kambo. Hakika unastahiki mafao ya uzeeni kutoka kwangu mimi mwanao uliyenipatia malezi bora kwa miaka yote. Baba, baba, baba kidume cha familia bora. Baba ameandikwa kwa upekee kwenye vitabu vitakatifu vyenye kubeba elimu yenye maudhui dhidi yake. Baba ndiye mtafutaji wa familia na roho yake imebeba utayari wa mapambano dhidi ya maisha. Baba, baba, baba yangu mimi ni sawa na kina baba wote duniani. Wamejaliwa hekima na busara ya utu wa kujitoa kwa roho njema dhidi ya familia nyingine zinazokosa msaada hapa duniani. Thamani ya baba. Thamani ya baba yangu ni ya kipekee sana. Hakika yeye ndiye mwalimu wangu wa mienendo mizuri ya maisha yangu kwenye jamii. Baba alitafuta asubuhi, mchana na usiku ili mtoto wake niweze kupata chakula cha kuweka kwenye kinywa changu kiumbe mwana. Asante sana baba yangu. Baba alifanya kazi ngumu mno kwa wakati wote. Enzi za kijana mwana nilipohitaji utegemezi toka kwake. Katika utafutaji wake wa kila siku, baba alitambua fika anatafuta kwa ajili ya mtoto wake kipenzi. Asante sana baba yangu. Baba alikumbana na matusi, dhihaka na kejeli kutoka kwa bosi wake na wafanyakazi wenzake kwenye harakati zake za kunitafutia shibe mimi kiumbe mwana. Pole sana baba yangu. Hayo ni masaibu ya dunia, ama hakika sasa yatakuwa yamefutika. Baba alitokwa na machozi pale alipokuwa kazini akitafuta kwa ajili yangu mimi mwana wa kizazi kipya. Asante sana baba. Hakika leo naahidi kuufuta mchozi wako. Nyamaza baba yangu. Baba yangu amepitia mengi magumu ili tu kesho yangu na kesho ya familia yake iwe yenye muonekano wa furaha. Baba, baba, baba yangu mzazi au baba wa kambo, hakika wewe ni kichwa cha familia pendwa. Tabasamu lake baba liliongezeka aliporudi nyumbani na kuiona familia yake ikiwa yenye furaha na shibe ya kutosha ya kutwa nzima. Baba, baba yangu mimi alikuwa tayari kusafiri popote ulimwenguni huku akimtumainia Mungu Mwenyezi, akisaka shibe ya familia yake asubuhi, mchana na usiku. Alipopata alirejea nyumbani na alipokosa alirejea nyumbani. Huyu ndiye baba yangu mzazi au baba yangu wa kambo aliyepambania kesho yangu iliyo njema na kesho ya familia yake pendwa. Asante sana baba yangu. Ima baba mzazi au baba wa kambo, wewe ni baba uliyebeba nuru, nuru ya mafanikio yangu kiumbe mwana. Asante sana baba kwa wema na ukarimu wako. Hakika ulijitoa kwa ajili yangu na mimi nakuahidi kujitoa kwa ajili yako. Baba alinikataza kutenda maovu ya ulimwengu na kuniamrisha nifanye ibada ya kumtumainia Mungu Mwenyezi kwa kila jambo. Hakika baba ni wangu mwalimu wa elimu ya maisha. Mengi nimejifunza kutoka kwa baba yangu. Ulishika fimbo na kunichapa ili kunihasa na kunikumbusha mambo ya msingi ya kutenda hapa ulimwenguni. Asante sana baba kwa kunikumbusha mambo ya msingi ya kutenda hapa ulimwenguni. Asante sana baba yangu. Hakika baba yangu unastahiki medani, baba yangu mlezi au baba yangu wa kambo. Unastahiki medani ya ushindi wa malezi bora. Hongera sana baba yangu. Hongera sana. Heko za pongezi ninazileta kwako baba. Baba aliitetea familia yake dhidi ya maadui jirani wa kila siku wenye kutaka kuivuruga amani ya familia yetu. Hakika baba ulikuwa mlinzi mwema. Baba alinisomesha elimu kutoka shule ya msingi, sekondari na chuo bila ya kinyongo chochote wala hiana.
Kwa pale alipokwama kifedha, alijitahidi kadri yawezavyo ili nuru ya kupata elimu bora ionekane kwangu mimi kiumbe mwana. Asante sana baba. Asante baba yangu, asante sana baba. Dua nyingi uliniombea ili nipate baraka tele kiumbe mwana, ili nisije kukengeuka na anasa za dunia na kukumbana na walimwengu wenye roho mbaya waliokosa utu na roho za kibinadamu. Asante sana baba yangu. Nina imani dua ulizoniombea mimi na mimi natafuta wasaa ni kuombee dua hizo hizo zilizo njema kwa Mungu Mwenyezi. Asante sana baba yangu. Baba, umenifunza nyingi kazi za mikono za kupambania riziki ya kusaka maana ya maisha yangu ya kila siku. Sasa ni zamu yangu kurudisha fadhila kwako baba yangu. Kwa umri ulionao ni jukumu langu kutafuta kwa niaba yako. Wewe pumzika baba, mimi natafuta kwa ajili yako. Wewe kaa ili ule mafao yako ya uzeeni kutoka kwangu mimi mwanao mpendwa baba. Asante sana baba yangu. Usifanye kazi yoyote baba, mimi mwanao nina deni kubwa la kukulipa kama sehemu ya fadhila kwako baba yangu. Asante sana baba, baba yangu mzazi au baba wa kambo, kwa malezi bora. Mwenyezi Mungu akubariki, hekima na busara ziwe zidi yako. Asante sana baba.